You are according to the time and location. I greet you, my people. I appreciate your comments. I appreciate your love for me, for our channel. So this is Sasso kama ambavyo mnawaona, wachukue Sasso. Hawa ni Sasso, shusha kamera, usikunje mikono, shusha kamera, nyosha mikono. Hawa ni Sasso kama unavyowaona, tembeza kote walipo. Leo tumewapa chanjo yao ya mwisho, chanjo ya Gomboro. Tulianza na Newcastle, tukafuata na Gomboro, tukafuata Newcastle. Leo tuna malizia na Gomboro. Kwa hivi tulienda pamoja toka mwanzo mpaka mwisho, na hivi ndivyo wamekuwa sasa, ndio wamefunga mwezi, na from here wataanza kunywa tu antibiotic na vitamin kwa ajili ya chakula, na tayari wako kwenye grower kama ambavyo tulikuwa tumeongea, lakini watamalizia mfuko wao wa grower. From there wataanza chakula kikubwa kama ambavyo mnaona. Kwa hiyo ni nyinyi tu kushirikiana, tuanda pamoja, kuhesabu hizi chanjo. Kama una tatizo then unaniuliza, mimi niko available. Ukicomment hapo kaniuliza, mimi nakujibu. Inua kamera, ninakujibu ili kwamba wewe uniambie wapi unakwama, wapi panakushinda, wapi panakutatiza. Tupeane mawazo, tusaidiane. Unajua hivi vitu wote tunajifunza, hata mimi sio kwamba niko bora sana, hapana, na mimi pia najifunza. Kwa hiyo ukiniuliza kitu ninachojua na kujibu. Ukiniuliza chakula gani unalisha vifaranga, nimesharusha hiyo video. Wewe scroll down utakuta chakula cha vifaranga ninacholisha mimi. Nalisha kampuni ya Silverland kutoka siku ya kwanza. Silverland anakula mpaka wakitimiza miezi 2. Namalizana na Silverland, naanza kuwapa mchanganyiko wangu. Maana yake toka ile day one unawapokea vifaranga wako, unawalisha Silverland Pellets mpaka wanamaliza miezi 2 net. From there unaanza kuwapa mchanganyiko wako, na mchanganyiko wangu pia nimeshaeleza sana huko huko chini. Ukiscroll down utazipata channel ziko kama tatu au nne zinazungumzia mchanganyiko. Kwa hiyo siwezi kuirudia tena hiyo, labda tu siku nikipata nafasi naweza nikairudia. Unajua pia natumia bando kwa ajili ya kurusha hivi vitu, so money money no money. I'm sorry. Kwa hiyo wewe scroll down hapo utakuta mchanganyiko huko unachanganywa na ingredients zote ambazo tunatumia kuzichanganya. Ndio maana kuku wangu wanakuwa vizuri. Sasa unaona hawa sasa ndio sasa. Kwa hiyo kwa hapo walipofikia wameshatimiza mwezi, naona wameshatimiza mwezi, yani hapo wanastruggle kutoka nje kwenye madirisha na hawawezi kutoka, wamekuwa wakubwa mno. Unaweza ukawaona wameshakuwa wakubwa. Kwa hiyo watamalizia mfuko wao wa grower. Baada ya hapo wanaingia kwenye chakula cha mchanganyiko. No, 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 no. Wamemaliza hiyo wamemaliza mwezi mmoja huo, wanafunga mwezi, wataendelea na grower mpaka watimize miezi 2. Wakitimiza miezi 2 tunaingia kwenye chakula cha mchanganyiko. Hapa sasa wanatimiza mwezi. Kwa hiyo kama wanatimiza mwezi, safari bado inaendelea. Sawa my people, you understand now? Unawalisha grower Newcastle, unawalisha starter kwa mwezi, alafu unawalisha grower kwa mwezi. Wakishafunga miezi 2 na chakula cha kiwandani, from there wewe unaenda kuwapa nini? Unaenda kuwapa chakula chako. Na leo wanamalizia chanjo yao ya mwisho ambayo ni ya Newcastle. Tumefunga mwezi, kwa hiyo tunaendelea nao mpaka wamalize miezi 2. From there ndo tutawapa nini? Tutawapa chakula cha mchanganyiko. Nimeweka mchanganyiko, nimeeleza kila kitu ambacho mimi huwa nachanganya, na kuna watu wengine viewers kupitia hiyo Testimony Channel wameniuliza nimwaelekeza, na wameanza kupractice, wamenipa na matokeo kwamba chakula ni kizuri, kuku wanastawi, kuku wanakula vizuri, wanapenda chakula na sijapata matatizo yoyote. Asante sana. Kwa hiyo na wewe nenda kajaribu, sikiliza humo pale unapokwama uniulize, lakini nenda kasikiliza ule mchanganyiko jinsi ambavyo tunafanya, alafu ukikwama mahali ndio uniulize. Siwezi kujibu kirefu sana zaidi, utaipata kwenye YouTube channel. Wale ambao tayari wameshafuata wanafanya wanatengeneza, na nimewambia lazima uweke ile toxin binder kwa ajili ya kuua bakteria mbalimbali ndani ya nini, ndani ya chakula. Wengine sasa wanachanganya, wanaweka hata unga wa mkaa. Unachukua ule mkaa unautwanga twanga, unachanganya kwenye kile chakula, inasaidia sana kwa kuku kuepuka kupunguza yale maradhi ya matumbo, sijui vichocho.
Kipindupindu na hivyo vyote unaweza ukachanganyia tu wewe, lakini chukua pale, angalia pale, alafu ongezea na mkaa, twanga twanga mkaa wako uwe unga, changanya kwenye chakula chako, inasaidia sana, bila kusahau toxin binder inasaidia sana kulinda chakula chako ili kisiwe na bakteria, sababu pumba ya mahindi inashika sana wadudu kama ambavyo mnajua. Wakati mwingine unaweza kukuta imevunda au imenyeshewa kidogo, lazima itazalisha wadudu. Kwa hiyo unatibu kwa staili hiyo, lakini lazima uikaushe. Hakikisha imeweka juani, imekauka vizuri sana, then unawapa kuku. Sasa kuku kama hao ukiwachanganyia ile pumba alafu unawaacha bila kuweka hivyo ulinzi wa chakula, sidhani kama utafanikiwa. Utakuta kabisa hao kuku wana shida. Nawapenda sana. I love you my people. That's all for today. Ciao.